Ndugu yangu.
Niambie.
Jana nimetoka kucheki game hivi. Nimerudi, wakati narudi nikakutana na paka. Wallahi sijawahi kukutana na paka kama lile rundo nililokutana nalo jana.
Wapi hapo? Wapi hapo?
Si hapa barabara kubwa hapa. Hivi. Afu ndo hapo njiani afu mimi nahitaji kupita hapa. Kona. Ni mwenye chizi. Yaani paka nitishe. Nikakamata dongo hapo ni bonge lipaka. Yaani limeshiba.
Hebu subiri kwanza. Hivi amuonagi vitu vingine vya kupiga mpaka mpigane na paka?
Hivi wewe ungefanya nini? Unahitaji kupita na paka wapo mbele.
Unawaacha tu wanaenda zake na wewe unaendelea na mambo yako.
Mimi nina usingizi wangu hapo na nani kwanza nishafungwa game lenyewe. Yaani mkeka nimechana alafu ni hasira zangu nimemalizia kwao. Wanichukuliaje mimi?
Unajua
Tena wallahi zile hasira zile nahisi hata yule paka yule mguu kavunjika.
wewe unazingua wewe. Tena unazingua pakubwa mwanangu. Unajua hata Mwenyezi Mungu aliumba vitu, viache na vyenyewe vienjoy maisha yao. Huo ni usiku, nyinyi mnapaswa muwe mmelala. Mnaacha na wao wanafanya kazi zao. Sasa usiku wewe unapaswa ulale, wewe ndio unaenda kupigana na paka. Unawapigia nini? Walichokukosea ni nini? Sasa hivi watu wanaunguza maumivu. Eti wewe unapiga paka, unapiga nini?
Ndugu yangu imekuwa kama ungili yani.
Mwanangu hapo unazingua. Yaani ni bora hizo stories zingine usio unanipigia. Kwa sababu watu wana maumivu sasa hivi. Alafu eti wewe unahadisia tufaie nini sasa?
Sasa mbona sijaelewa? Kwani wewe umechana mkeka, maumivu ya nini yani? Wewe maumivu ya nini yani? Maana mwenye maumivu ni mimi ambaye mkeka yangu imeenda kule nimechana hasira zangu nikamaliza kwa paka.
Sasa masuala ya maumivu ya kupiga paka na mkeka vinaingiliana vipi?
Haya wewe maumivu yako.
Au vina uhusiano gani?
Ndio maana nikakwambiaje kama maumivu ni mimi.
Kwani ungemwacha paka yeye akaenda zake na wewe ukapita na zako, ulikuwa unapungukiwa nini wewe?
Ndugu yangu, kwani wewe kizazi cha paka?
Vile ni viumbe na vile vina haki ya kuishi.
Mimi nahitaji kupita, wao wamesimama njiani sasa. Mimi hasira zangu nikabutua. Na nimemuona kabisa yule checheku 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 anaondoka, nikasema afadhali, lakini njia mimi nimeipata.
Kwa hiyo baada ya kumpiga wewe umefaidika nini?
Nimefaidika nini? Nimepita. Maana mimi lengo langu liko kwenye kupita. Kwa hiyo nimempiga jiwe, wamejigawa.
Sasa kwa wao si wanakuwa wana mambo yao.
Mambo yao wangefanya pembeni, sio pale njiani sasa. Mimi nina uhitaji wa kupita ndio wafanya mambo yao pale. Kwa hiyo mimi nisimame.
Sasa fanya hivi, hiyo story tuachane nayo kwa sababu tunazidi kuzungumza, mimi nazidi kuumia. Hapa mguu wewe unaona ulivyo, alafu unaongea nini sasa? Wewe umekomaa unanihadisia, unaona mimi naumia, alafu unanihadisia nini sasa?
Kwa hiyo wewe umefanya nini hapa?
Sasa nimepata maumivu. Sasa tena wewe unahadisia nini?
Yaani
Mnaambiwa vitu vingine nyinyi viache, viendelee na mambo yao, nyinyi nenda na ya kwenu. Sasa wewe unaacha ya kwako, unaanza kukimbizana na ya paka.
sasa hebu
Wewe tulia basi.
wewe umeumiaje hapo?
Upumbavu, ujinga sasa. Wewe jiwe kama lote lile wewe unaliweka mguuni. Ulikuwa unataka kuniua au?
Ngoja. Kwa hiyo
Wewe kwenda huko bwana, wewe ushazingua pakubwa wewe.
wewe unamaanisha yule paka ni wewe?
Mengine achana nayo. Maswala ya paka wewe unahusiana nayo vipi?
Ndo wewe yule paka wewe, kwa sababu mimi nimempiga paka.
Wewe ulipiga paka, ishaisha bwana, wewe andika ulipiga paka. Lakini sasa jiwe lote hilo siku nyingine wewe sio kuweka mguuni kwa wewe unafikiri vile si viumbe bwana?
Sikiliza ndugu yangu, mimi nishakuelewa. Sawa, wewe acha kuzunguka zunguka, mimi nishakuelewa. Si umenielewa? Mimi mwenyewe bibi yangu alishawahi kuniambiaga ingia kwenye uchawi nikakataa. Kwa sababu uchawi wa kibongo hauna faida. Wewe angalia wazungu wenzetu wanatengeneza makamera, wanatengeneza manini, wanatengeneza magari, wote ni uchawi ule. Sasa wewe angalia madhara yako unayopata mwisho wa siku. Hata mimi sio mchawi na nimekuadhibu.
Uchawi teknolojia.
Hapo unasubiria hukumu ya Mungu hapo. Maana ushakula nyama za watu, ushakufanya. Bongo sie.
Wewe kwenda huko, wewe ushazingua pakubwa. Kwenda huko.
Wewe jiwe lote hilo unaweza ukaliweka mguuni mwa mtu kweli. Hata kama ni kiumbe, hata kama sio wewe. Hata angekuwa kwamba ni jiwe kwa jiwe.
Sasa
Wewe jiwe lile unaweza ukalipigisha kwa jiwe tena.
kwa sababu nishakujua ndo wewe, mimi leo nakulenga cha kichwa. Kama utarudia tena, mimi nakuvizia kichwa hivi, nikupige kichwa ufe kabisa.
Ah.
Unatesa watu wewe. Watu wengi washakufa, washakula nyama kwa sababu yako wewe.
Kwa hiyo kwa kuwa jana wewe umeachwa ukapita zako ukajiona mshindi. Sasa subiri leo tukutane 18 uone. Kama hujaamka miguu kichwa chini, miguu juu. Unaamka tumbo liko mgongoni, subiri uje uone.
Mimi nina imani ya kimungu. Na ndio leo niokoa jana, kama nilipiga watu bila kujua kama hawa ni watu, wewe uniwezi wewe. Bongo hili.